Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Kana kazeo katoto kako tamtam kangwatite kaluma newaneza hey, kangwatite. Story time. What's up, everybody? Your guy the Tap is in the building. Ba, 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 ba. Now, so yesterday we went for the maandamano. It was beautiful. A lot of young people came out, people who want real change. Okay, thank you, thank you for coming out. All the brave soldiers who came out yesterday, maze. Thank you. God bless you. It's our country, man. It's our country. We gotta keep it safe, man. We gotta keep it through the constitution. Yep. Yeah, so that happened, and there was a lot of young people in town, and we were all having, same agenda. However, there's a couple of things that happened that were unnecessary. Okay? Ule polisi kuchapa Arrow Bwoy na kurafa kina Khaligraph, unnecessary. Like, you're wondering, you're like, this Arrow Bwoy, this you guy, like, okay, unamchapa so alafu hata sasa wangegeuka, hata sasa ni Arrow Bwoy na Khaligraph wangeuka, wangepiga hao mapolisi. Sasa leo ingekuwa sasa story nyingine. By the Arrow Bwoy, thank you for keeping your cool. I know you are burning with rage. I was watching it and I was boiling. Okay? But thank you, because walikuwa nangoja tu umess, bro. Ungemess leo sasa ingekuwa oh, abusing the police, sijui ni nini nini. So Arrow Bwoy, Khaligraph, shout out. Thank you for maintaining your cool. But enyewe vitu zinafanyikanga tu for a reason. Ah, mi sahii ningekuwa nimeshikwa. Because I'm like, yo, I've not even provoked you, you know. And then all of a sudden now it's an issue. But it's fine. It's fine, all right? The Gen Zs wale walipiga ule polisi dem maze, that was uncalled for. That one bad, man. Mom, we apologize, man. Hiyo kidogo ili go out of hand. I know guys were angry because munapata kwa kona munawapiga pia, wanasema tuna retaliate tukipata kwa kona nayo nayo, but that was uncalled for. Guys, that can be your mom, can be your sister, can be your daughter. Achana nayo maze. Even just normal police. Mkiwapata kwa kona, I would even recommend kama mmekona police, tunamfunga na kamba, tunamweka na kapo chini, tunashika mwingine na kamba tunamweka. Lakini story ya kuwapiga sijui tunataka kuwaua, no. We are not like them. Msiaisahau hiyo kitu, bro. We are not like them. They shoot to kill. They are shooting us with live bullets. We are not like them, bro. We are better. That's why we'll take the high road. We'll just look at them, smile and wave. Unapata kwa kona, unamshika, unamwambia tumekuva pao, unamweka hapo chini. Lakini story ya violence, juu mnampiga nini? No. Remember, they're just following instructions. However, mapolisi pia nyinyi mna follow instructions. Wacheni kutumia kichwa kama mkebe. Hawa se wanawapigania, bro. Tunakupigania. Hata ukikaa chini, mamako, sistako, brathako, mtoto wako, bibi yako, wote si polisi, ni wewe ndo polisi maze. Sasa the same way you're treating these people, daughter wako pia anatreatiwa the same mali na polisi mwingine. Alafu imagine hata mse mnapigania hiyo government mnapigania, hata ikea story zenyu. Look at the housing for the police. Look at the medical cover, retirement benefits. Look at the ranks, look at the pay. Mnapatia oda tu kibalaga, alafu nyinyi mnafika roa mnarusha tu tear gas for the sake of kurusha. Nyi pia nimerealize kitu kingine. We have some bad seeds in the police force who thrive on violence. Raha yao tu ni hiyo kurusha tear gas, kupiga mtu na rungu, yani inakubamba tu. You must be very evil. If that is how you think and that is what makes you kick, we ni shetani tu. Yani unakaa hivi unaona wamama wamekaa mahali unawarushia tear gas. Unaona watu wa media wamekuja mahali unapiga mtu na tear gas. Unaona ka kijana kako hivi unamshoot. What's wrong with you? Are you fine? Do you even go home and sleep at night peacefully? For the politicians who are the perpetrators who are giving the instructions, I don't even want to talk to you. Nyinyi mmeshapita mahali pa redemption. Nyinyi hata nikiwaambia nyinyi kwendeni huko nyinyi. Because you sit down and you look and you're like, okay, guys, now I want you to go and attack those young people. I need to go and beat them. I need to go take violence. I need to go tear gas them, water cannon them, whatever, whatever, whatever. And then you're just giving instructions. Then you're just chilling and you're acting like nothing is wrong. You know, if you look at the number of people that came out yesterday, it needs to tell you something as a politician, man. Sit down, sema, enyewe, kuna shida. There's a problem somewhere.
Tuite mkutano. Sijasema physical because tukikuja hapo tena tukikuona tena hasira inapanda nini nini. Weka link. Ambia watu ni aje, andikeni hapa anonymously shida ni nini, watu wakuandikie then usome. Because the people around you guys are lying to you. Oh, the ground is okay. No, the ground is not okay. I know we might lie to each other and some of these politicians are my friends, but bro, tunadanganyana. Tunadanganyana, the ground is not okay. There's a problem. And if you don't sort it now, it's gonna come back like a pendulum. It's already swung that way. Wait for it to come back. So it's gonna be crazy. Haya. Tunatazama tu, tunacheki, munaua macomrade, munawatorture, munawaabduct, munafanya nini? You can't kill everybody, man. You can't kill 50 million people. Yep. No, you cannot. However, life will take its course. Like they say, everything happens for a reason. Let's wait for it. What I want to talk about was this. Yesterday, oh, first of all, I was in town yesterday and maze, napigwa tear gas na mafans wako tu busy na kupiga selfie na picha. Hey, hey, hey. I'm like, hey, maze, maze, tu focus. Tuna focus kidogo, tulikuwa na lose focus, nafika mahali hivi tumezungukwa hivi. I'm like, guys, wanatoka ile side huko ndo penye wako, tunaenda hivi, tuna retaliate. Mna diglo maze, wasee wa diglo. Ah, Obinna, Obinna, mimi unifollow, unifollow. Ah, but jana it was nice. So something interesting that happened that I wanted to talk about. So you see that where I'm carrying the flag like this, nimesimama hapo Kimathi Street. So nifika hapo kuna maboys wamesimama hapo juu, nikasema, ah, this will be a nice place to now stand. Kwanza ni cheki, alafu pia niambie wasee ni aje, niko hapa na nyinyi nini nini. So kuna msee amesimama hapo, nikamwambia songa hivi kidogo nipande, akasonga hivi kidogo kidogo nikapanda. Kupanda hivi wasee wakakaa na mapicha na nini na nini na nini na nini. Alafu msee kulikuwa na wasee wawili. So mwenye ako katikati na mwingine ako nyuma yake. So mwenye ako katikati za is like ako nyuma yangu hapa kando yangu, ananiuliza, "Zai, kwani we ni nani?" Nikasema, eh? We ni nani buda kwani? Hebu nipeleke na rada. Alafu huyo mzee amesimama nyuma yake anamwambia, "Oga the tap." Alafu anasema, ati oga. Eh, akamwambia oga the tap. Alafu mimi nikamwambia in the building. So I did that and everything. Let me try and see if I can find the video. I might have the video somewhere. Let me see kama Mosha alishoot. But even after kumwambia bado ashikanishi. So ako zile za, huh? So alikuwa amezuba, amechanganyikiwa. So hapo kidogo wasee wamekaa na mapicha, nikashuka hapo chini nini, ananiangalia zile za, who the hell is this guy? Ah, huyu mzee alinimaliza. Huyu mzee alinimaliza, man. But however, I also learned something, eh? I need to work extra hard. Yeah, if that guy don't know who me is, yep, my PR team, you're doing a bad job. We need to do better. Yeah, we need to do better. And I'm like, who's this guy? I'm like, ah, okay. So inamaanisha kama huu msee hana data ya TikTok na Instagram na nini na hawatchingi TV, inafaa tufanye tuende huko base, tuanze kujibrand kwa nini za jaba, kwa packet za jaba. Unapata picha yangu niko hapo, niko kama niko hii. So hata wakushikisha nini kwa zabe wapi wapi wapi, pia wana kama ni msee wa mayai, so hapo kwa hizo nini za mayai, sasa unapata picha Obinna iko hapo kwa mayai, nimeshikia hivi mayai mbili. Okay, plus zangu so ni mayai nne. Una diglo, una diglo. Lakini ya jana kidogo ilikuwa imeongezwa kafirifiri kwa umbali. Ilikuwa imenichemusha buda. Nilisonga hivi nikasikia kamerushwa hivi. Kakanipiga pa. Okay. And what I've also discovered about the tear gas canister, ikirushwa kuna venye can explode. So wasee wenye wanaipika alafu wanairudisha, maze kuwa rada. Nasikia kuna comrade sijui mkono yake ilipuka or something. Yeah, kuwa na rada. Na pia kuna polisi kwa the previous one mwenye alilose, I think, both hands pia. Okay. So maze, cheki hiyo nini, hiyo tear gas canister, si kitu ya kucheza nayo maze. Tukue rada. But huwa kuna ma tactics by the way. I think next time takana ndoo za maji. Hebu tu research.
Wakunaka ka story nilichekingi mahali ikirushwa hivyo kanapikiwa kanarushwa ndani ya ndoo ya maji kanazimia hapo hapo yo kana bubble under. So let's see about that. So it's a bit safer, you see. Alafu na masanse manjege endeni tizi venye Mwakideu amesema. Endeni tizi jo. Juu sasa ikifika kwa kona sasa. Ikifika kwa kona sasa watu wasiheme. Ukikuja na ubaya, by the way, actually I think it's in the Bible where it says those who live by the sword shall die by the sword. Okay? So ukikuja na ubaya, kuwa ready. Na by the way, thank you so much all the Gen Z. Jana tulishikana kwa mambogi. Jana magoons hawakuwa na chao. Magoons pia nasikia walikuwa wanapigania story ya kugawana do huko. Sijui nani anachukua do gani gani, which is good. Our Lord is confusing them. They're fighting amongst themselves. They're fighting among themselves, which is good. Which is good, all right? So kuna hiyo, alafu sasa pia wasee walikuwa kwa mambogi ni nini kawaida. So the next one hata ikikam, we just be in our groups, man. Mtu akikam hapo mbaya ati oh ni good nini nini nayo nayo. Hatutaki ufala hapo. Oh, by the way, and major shout out to those two Gen Zs wenye jana nilipata mkifanya zile mambo nika yeah. So when we were going towards, so tuko Kenyatta Avenue and then tuka kuingia ni hii nini ya Iron Dam. So tulikuwa naenda, so hii barabara ya Iron Dam was name inaenda City Market na so naenda hiyo side ya chini. So ina going hiyo side ya chini kuna Gen Z amebeba ile chuma ile kando ya barabara ile ni kama traffic light imeng'olewa. Amebeba anafanya hivi alafu ananiambia Obinna. Nikamwambia alafu akacheza flat akaniambia, oh, alafu akaachana nayo. Then kuna mwingine nikampata ameshika ile nini road sign anatingiza hivi anataka, nikamwambia hey, lenga hiyo story, and then akamwambia easy, and then akalenga. Ah, good shout out maze, big up. By the way guys, remember we are not there to vandalize. Yeah, that's not our agenda. Tukivandalize tunajaribia country yetu, tunajaribia tao yetu, because hiyo kitu tunaharibu watachukua tu na pesa nyingine tena waibe wakisema wanataka kuifix. Okay, so we are not there to vandalize. So mkienda pale achana nazo hizo mali za umma ati nini nini nini, sijui mnapiga traffic light na mawe sijui. No, that is not our agenda. Okay, mnaenda mnacheki duka ya msee, mnapora duka ya msee. Bro, that is not our agenda. I know there's a few bad seeds in amongst us wenye sasa hiyo ni kazi yao, because also pia lack of employment and everything, lakini tuache tu kuharibu vitu for the sake of kuharibu vitu, alright? Alafu tunaendelea nayo. Agenda ilikuwa ni moja, nasema ni aje, stop killing us. We want accountability. We don't want impunity. We want the government to follow the law. Okay, na tumechoka maze, times are tough, maboys wana suffer. That's the agenda. So shout out to wase wote wenye walienda na waka maintain peace na wako vandalize anything. Big up. All right, Ogadi top 'em out. Ndaona tena issue ingine ikifanyika alafu ni kama ni bonge ama ni aje.